Hali yake na mwenendo wake umegusa watu wengi sana. Alikuwa padiri ambaye alikuwa anatumainiwa sana.
Rapport tuko nayo ya baganga banasema yenye ilimuua ni cancer du sang. Yeye alikuwa anatumikia Misisi, ilifika wakati moya alianza présenter ma faiblesse.
Mara tena katika hali yake ya maisha alifurahia zaidi kupana shauri kwa wasimamizi na waongozi ili wapate kuishi fasi moja vile watoto wa kijamii.
Sana tumebaki na pengo kwa sababu alikuwa mtu muhimu sana kwetu. Kwa hiyo tuna manunguniko sana kwa sababu hatujui kama tutamtoa wapi mtu kama huyu.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Jambo mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, matumaini yangu upo salama popote pale ulipo. Karibu kufata maombolezo na mazishi ya Mheshimiwa Padri Cyrille Tambwe Selemani ambaye alizaliwa tariki 9 mwezi wa pili mwaka wa 1969. Usisahau alikuwa padri wa kanisa Katoliki. Alikuwa akifanyia kazi zake hapo Misisi, ambapo ndo ugonjwa umemwanzia akashushwa kwenye hospitali kuu ya Fizi Centre. Hakuishia hapo, waliamua kumpeleka kwenye nchi za nje ili kwenda kupata matibabu zaidi. Walifika Burundi pia na Kenya, ambapo ndo kwenye mauti ulimufika. Alifariki tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2024. Tumepata fursa ya kuongea na watu wengi ikiwepo meya wa jiji la Baraka na mmoja wa kiongozi ambaye alikuwa akitumika naye. Na vile vile hatukuishia hapo, tuliongea pia na mmoja wa familia yake.
Ndio mimi naitwa Maitre Michel Selemani.
Naona kwamba leo ndo ilikwenda kuwa mazishi ya kumzika padri ambaye amekwenda kutuacha siku zilizopita. Pengine unaweza kujitambulisha wewe ni kama nani, kama ni upande wa kanisa haiza ni moja kati ya wanafamilia?
Mimi kama nilivyosema, mimi jina langu ni Maitre Michel Selemani. Mimi ni cadet wabo Mesilabe mwalikufa. Mimi njo wa mwisho mwabo. Niko hapa kama vile familia, niko petit frère ya Mesilabe mwanatuacha.
Naam, pengine watazamaji wangetaka kufahamu padri ambaye amekwenda kutuacha haswa haswa ni magonjwa gani ndo alimfanya kufa?
Bo, kwa sasa rapport tuko nayo ya baganga banasema yenye ilimuua ni cancer du sang. Yeye alikuwa anatumikia Misisi, ilifika wakati moya alianza présenter ma faiblesse, kuchoka hapa hiyo wakati ya Pasaka. Basi ile wakati alikuwa obligé atoke kule mamisisi akuye huku Baraka Uvira naendeleshe matunzo. Me wakati alikiafika mu niveau ya Fizi ikaonekana hana damu. Basi Mungu akasaidia mpaka Baraka wakamsaidia damu ile kidogo ya damu alipata pale ikamfikisha hadi Bujumbura. Kufika Bujumbura waganga walifanya gisi wangepashwa fanya, wakakuta kama iko na anémie, iko na anémie. Sisi familia tukapenda kujua ile anémie iko provoquée na nini, mtu wa miaka 65, 56 na anaonekana na anémie. Basi vile waganga waliendelea kumshurulikia, wakafanya examen, spécialement examen endoscopie, bakakia kuta moelle épinière yake haiproduire damu. Tukasema pourquoi fallait kuyua ilote ma cause ya kuto kuweka damu na anémie iko justifiée na nini. Basi kwa ile familia pamoja na diocèse, kwa ruhusa ya kina baba Askofu Sebastien Joseph Muyengo akaturuhusu tuendeleshe fasi ingine, njo vile alienda Nairobi. Nairobi pia alifuatilia madamu maexamen, Na resultat ilitoka na elimuua, njo ile nilikuwa nishasema kama ilikuwa cancer du sang, na njo tulifikiria kumpoteza mtu depuis le 17 avril ya hii mwaka.
Hacha niseme pole.
Asante sana.
Naam, pengine watazamaji wangetaka kufahamu, haiza ungekwenda kutoa pongezi kwa waumini wa kanisa la Katolika ambao walijiunga kwa pamoja na kuja kupeleka mwili wa mzee aiza padri ambaye amekwenda kutuacha.
Sisi kama vile familia ile haiko hata ya kufichika, tunaenda kwanza kupongeza jamii kuu lote ya maaskofu, hasa zaidi sana askofu wetu wa Uvira Mheshimiwa Sebastien Joseph Muyengo ambaye alijiinvestire mubyote vile vinawezekana, paske ingelikuwa se kwenda Bulaya njo ndugu yetu angepata uzima, askofu alikuwa tayari. Tulimwambia askofu, tuko hapa Bujumbura, lakini tunaona Bujumbura haitustahili, twende fasi ingine. Akatuuliza mnapenda wapi? Tukasema Nairobi. Akasema hakuna shida, ile yote tulipenda kweli diocese ilifanya, labda kwetu sie familia tungeweza bila msaada wa diocese, na alienda, lakini ndo hivyo tena diocese haingeweza kutunza mutu. Mungu alideside vyake na tunajikurube ku decision ya Mungu. Ndio maana sie tunashukuru sana accompagnement diocese mpaka saa hii, hasa ya bwana ya baba askofu, depuis gisi mtu alianza gonjwa na mpaka leo anaitika kutoka Uvira kuya hapa kumuzika. Sie kwetu ni soulagement tunapata kupitia kina baba askofu.
Nadhani kwamba leo ndio ilikwenda kuwa mazishi ya Padri Cyrille ambaye amekwenda kutoweka. Sasa kilio chake kitakuwa sehemu gani? Pengine wangefahamu kilio kitaendelea haiza ndo kinaisha hivi.
Bado kilio hakijaisha. Leo nilikuwa ni mazishi, lakini leo watu wote, jamaa, familia yote, wandugu, marafiki wanaalikwa Fizi Centre kwa sababu marehemu aliyetuacha kwetu kunyumba ni Fizi Centre. Ndio hivyo tena tutanawa maji kesho siku ya tatu pale Fizi Centre ku Cité Belge, na hapo tukishanawa maji hapo tutakuwa tukisambaza kilio.
Na mheshimiwa, pengine ungekuwa na neno la mwisho ambalo ungekwenda kusema.
Neno la mwisho ni kusema nashukuru watu wote waliotusaidia katika kipindi kigumu tuliopata. Mtu huyo aliyekufa alikuwa ni ngao ya jamaa, alikuwa ni ngao ya jamaa.
Naam.
Nashukuru hasa zaidi sana diocese, nashukuru mapadri wenzake, nashukuru watangazaji kama nyie na watu wengine wa mapenzi mema ambao walitusogelea katika kipindi hiki, hata kama tunaweza sema ni kipindi kibaya, lakini mwanadamu hawezi decide kushinda vile Mungu alitongoja.
Ya Mola ametoa tena ametoa.
Yeah. Donc ni shukrani za dhati sana kwa diocese yetu ya Uvira na kwa mapadri wote wa diocese ya Uvira.
Hacha niseme asante na pole sana.
Asante sana, shukuru.
Kwa majina nimeitwa Migabo Cherubala Pascal, mwongozi mustafu wa diakonia ya Nyange kuna paroisse ya Misisi. Mara tena kama mimi ni double brassard coordonnateur wa chama ya kisiasa Aposem Fizi Baraka.
Leo tumempoteza Padri Cyrille ambaye alikuwa kiongozi wa kanisa Katoliki katika eneo la parokia ya Misisi. Tujue ushuhuda gani ambao nao baada ya kifo cha padri kuweza kutokea.
Ndio, ni kweli mhariri, ninayo ushuhuda kubwa kwa baba Padri Abe Tambwe Cyrille Selemani ambaye ametuacha, kwa sababu mimi mwenyewe sasa vile mwongozi wa kanisa ya Katoliki makamu pale Nyangi, tulitumika naye muda wa siku nyingi. Katika maisha yake alikuwa ni mshauri sana na alipenda pastorale zaidi kwa sababu kazi ya eklesia padri ni kupanda sakramenta, na sakramenta zaidi tunaona sakramenta za ubatizo kwa watoto, ubatizo kwa watu wakubwa, ndoa vile vile. Na mara tena katika hali yake ya maisha alifurahia zaidi kupana shauri kwa wasimamizi na waongozi ili wapate kuishi fasi moja vile watoto wa kijamii. Na zaidi alikuwa na mpango pia, na ndio yenye tunaregrete sana kama vile Wakristo wenzetu wa dioseze ya Kalemi banafanyaga hata karibu 10 bila kupata mapadri, na tulikuwa na mpango naye ya kutembea Ndolo Bendera kule ngambo ya pili mu province ya Tanganyika hadi Mapanda na Musakaiti. Pamoja na yale haikuwezekana mara tena. Tunaona pia utata kwa sababu kama vile diakonia ambamo tunamotoka ya Nyangi ni 43 kilometre na paroasa yetu ya Misisi. Mara tena pia unaweza ona kama hapa tuko muhuzuni Kwa sababu pale Misisi ambapo parokia inapatikana na ndio pia base ya Honorable Chakubuta Mfaume TH, na ndio unaona sie bote vraiment tulitoka hata kule makwetu kukuya kulia pamoja na Wakristu wote wa zone pastorale ya Fizi, hasa hapa kwetu Baraka. Na tunaona vraiment alikuwa ni mtu mwalimtumikia Mungu kwa sababu matemoignage ziko za mingi. Tunaona wandugu wetu wa Mizilima hapa, wandugu wetu wa Protestant, tunaona batu ya Kadafi na maeglise de Reveil zote tunaziona, hata ba notable ya Fizi tunawaona wote. Tuliona ancien chef de secteur Josué wa Mutambala, tuliona pia maire de la ville, tuliona pia wakubwa wa commune ya Katanga. Vraiment kila mtu sura yake ilionyesha kama ni huzuni, ni huzuni. Hata mapadri wote ambao walitoka Uvira ilionekana ni habari ya huzuni. Pamoja na ile tunaomba Mungu mwenye nguvu apane neema mara tena kati ya wajene wanaoonekana katikati yetu, ili wapate kufanya petit seminaire, grand seminaire, ili tupate kupata wapadri wapya mara tena. Nilikuwa na ombi mara tena kwa baba evêque wa Uvira, Son Excellence Sebastien Muyengo. Ndio tunaona hapa kwetu Katanga wanatupatia mara tena kaburi ya kuzika mapadri. Ndio ni kitu kia mzuri, lakini ni kia huzuni kwa sababu kifo hatuwezi penda kifo. Kama inaweza uwezekana na batupatie Bedome, ni bureau diocésain pour des œuvres médicales. Kama inaweza uwezekana basindikiza hizi makaburi na hospitali kubwa. Hospitali kubwa zionekane hapa kwetu Katanga, si tu hospitali moderne banazimodernize hapa kwetu Katanga, kama vile Misisi vile. Ndio tungilomba kwa diocese kama mkubwa anaweza akatusikia mara tena, kuonekane tena zingine hatua za maendeleo. Swati hata university hapa Katanga ni kitu kia maana sana. Na ya zaidi mara tena tunapata kwanza neema kwa sababu commune ya Katanga iko a 12 km na vile ya Baraka. Ingelikuwa kama mazishi ingelienda fanyika pale Fizi ku territoire, hatungelifika. Kwa leo nyinyi wenyewe mnajua kama barabara kwa leo iko impraticable. Hata Land Cruiser haizi toka Baraka mpaka Fizi. Hata moto nayo ni shida. Na ndio maana tunalomba sisi tunachanga mawazo, hata honorable tuliochagula nao wawaze zaidi juu ya barabara ya Fizi.
Asante sana.
Territoire ya Fizi yote ina kilio kikubwa kwa sababu hatuna muda mrefu sana. Mila ya huku kwetu haikuweza kuruhusu miaka ambayo imepita, territoire ya Fizi ndio imepokea kanisa Katoliki kuanza mu province ya Sud Kivu, lakini mila ya watu wa territoire ya Fizi haikuweza kukubaliana na mtu kwenda upadiri. Tulikuwa bado hatukuelewa upadiri ni nini, mafaa ya padiri ni nini katika jamii. Tumeona mtu kwenda kukazi ambayo hataoa hatazaa inakuwa kama vile ni uharibifu, ni kama vile jamii inapoteza. Lakini ni nyuma sana ndo tumeelewa na watoto wakaanza kwenda kwa kazi ya upadiri. Kazi ya kuwa mkuu kiongozi wa kanisa ni ya lazima na ni ya muhimu sana mu maisha ya jamii. Sasa ni sikitiko kubwa sana. Padiri Cyrille amezaliwa mwaka wa 1968, bado kijana sana. Hali yake na mwenendo wake umegusa watu wengi sana. Alikuwa padiri ambaye alikuwa anatumainiwa sana, mshauri mkubwa, ijapokuwa miaka yake ya kuzaliwa, na tena amefanya kazi kubwa, kazi kubwa kwa territoire ya Fizi. Amefanya kazi kubwa muka ya Nyarugusu, kwenye tunajua idadi kubwa ya warefugee ambao wako Nyarugusu ni watoto wa territoire ya Fizi. Kwa kazi hiyo bado anaanza, basi Mungu anamchukua kwa haraka. Ni jambo la uchungu sana ku territoire ya Fizi. Na sisi viongozi wa serikali, sisi serikali tunajua maana ya kanisa ambayo inasaidia hali mienendo ya watu kunyoroka kupitia Injili ambao wanapewa. Na Padiri Cyrille amehubiri Injili, lakini amekuwa na mwenendo ambao ulikuwa safi sana mjamii. Mwenendo wake umehubiri sana vijana. Kwa hiyo wakati tunapoteza mtu mkubwa kama hivi, padiri amekwenda, kazi ambayo alikuwa anafainzia nchi, tunaona kwamba tunaomba, lakini hatuna cha kufanya. Ni hivyo Mungu amependa, amesema nakufa mtu atakufa, na kufa haikutiliwa mwaka ya kusema ni mwaka fulani mtu akifikisha kwa ile idadi anakufa. Kwa hiyo basi tunalia, tuna machozi, lakini hatuna la kufanya. Mwenyezi Mungu amemchukua, basi nampatie maisha ya furaha na mwangaza wake huko ambao amelala.
Na Mheshimiwa Meya, pengine ungekwenda kutoa pongezi kwa Wakristo wa kanisa la Katolika ambao walijishurutisha kwa pamoja na kuja kwa pamoja ili kufanya mazishi ya padri ambaye amekwenda kutuacha.
Sisi teritoria ya Fizi tumezaa mtoto wetu, na huyo mtoto tumemkabidhi kwa kanisa la Katolika. Tunashukuru sana sana sana. Naamini ya kwamba waamini wengi wa Katolika, raia yote ya Fizi, ni mara ya kwanza wanaona askofu anakuja kuzika, wanamuona katika shughuli za kuzika. Kwa hiyo tunashukuru askofu na mapadiri, unaona gisi wako wengi sana. Ni alama ya kusema walikuwa wanamheshimia na kumpenda sana, ni alama ya kusema Cyrille amefanya kazi mzuri. Tunashukuru mapadiri ambao wametoka Bukavu, Uvira, Shabunda, wametoka territoire ya Fizi mahali kila mahali, Kiliba. Tunasema shukurani sana kwa jambo hii ya umoja na ushirika ambao tunaona kwa kuja kumzika Padiri Cyrille. Pia mabikira ni wengi wamekuja kumzika, na hapa sio tu wa Katolika. Hapa nimeona news za dini zote zilikuwa hapa zinakuja kuona kuzika padiri, kwa sababu ambayo alikuwa anapanda mjamii ilikuwa faida kwa watu wote. Tunashukuru kanisa la Katolika kwa kufanya jambo kama hili, ni jambo la kwanza na kubwa zaidi. Tunashukuru sana, asante sana na washukuru.
Acha tuseme asante. Katika dini ya Katolike, wewe ni kama nani? Aidha unafanya huduma gani?
Mimi katika dini ya Katoliki niko mwimbaji, naimbaga sauti la pili, tena niko presidenti wa bacheza ntoli.
Na kutokana na mazishi ya Padri Cyrille ambaye amekwenda kutoweka dunia, nyinyi kama waimbaji mnabaki na pengo gani?
Sisi kama waimbaji wa Kolare na jumuiya yote ya kwaya hapa Katanga tuna manunguniko sana, tumebaki na pengo kwa sababu alikuwa mtu muhimu sana kwetu. Kwa hiyo tuna manunguniko sana kwa sababu hatujui kama tutamtoa wapi mtu kama huyu.
Okay, kutokana na jinsi halikwenda kuwahacha, unaweza ukatoa shukrani za dhati kwa Wakristo wote kutoka Baraka, kutokea Misisi, kutokea Fizi. Unaweza ukatoa shukrani gani kwao ambao walijiunga nanyi kwa pamoja na kuja kwenye mazishi ya Padri Cyrille?
Cha kwanza, shukrani yangu natoa kwako kwa kujipa moyo wenyewe kwa kuja hapa kujishughulisha nasi na kujiunga pamoja nasi kupeleka mwili wa marehemu. Ni jukumu lao wamejichukulia, kwa sababu hakuna mtu mwenye amewalipia nauli, wamejilipia wenyewe kwa moyo wao, na Mungu azidi kumlaza tu mahali pema na mchunge mahali pamoja naye.
Na neno la mwisho ambalo unaweza kwenda kulisema kutokana na Padri Cyrille kifo chake.
Neno la mwisho, mimi kama mwimbaji na manunguniko sana, lakini namtakia pumziko pema.
Ichimi na lyake la tuhuzunisha manga lumbakashile padri utwa onda ushiwato jali naye we padri mwenyewe ashimutufunza vitu vya mangi usulu ondo na amani tuishi na amani wale akila tushika muzuni manga sana tunabwela mwene ombe amtakie mahali mangene o umwikulu
Na badala ya mazishi yani mwayo chi aya welu suku namona ano bino tolo kanisa ya Katolika parokia ya Tanga onatobwela bato boshikalano elelo yake yobelano aizabile.
ndi elelo yake iyo belano mitema yetu, lakini toela Fizi elelo ujamaa yake yemweko.
Okay, nadhani tunatolela ao mama twakanya na biblia biwatonda.
Asante sana.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV.
Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic designs.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.